Wote lengo letu ni moja, ni sawasawa na kundi la simba ambao wanatembea pamoja. Hakuna simba ambaye ana mawazo tofauti. Ukiwakuta simba wanne wamesimama wanatembea, wote wanawaza kuwinda.
Inatosha kutujenga na kutusaidia kuendeleza mila yetu ya Kimeru.
Mi tangu nizaliwe na nimegombea sana mzee wangu, hatujawahi kuitwa kama hivi.
Pata nafasi kwanza kuweza kutia nia, lakini la pili kuheshimika na wazee wa mila za Kimeru na kuitwa mbele ya baraza hili.
Na shukuru kwa siku ya leo mshili mkuu pamoja na washili wote kwa kutuita.
Tuwashukuru sana wazee wetu, Mungu awabariki sana kwa kutualika kuongea na sisi. Ile tu kutambua kwamba tupo. Mimi nilipopokea simu ya katibu kwanza nilishtuka.
Hili ni jambo naweza nikasema ni la mara ya kwanza, labda ishatokea huko nyuma, lakini sijawahi kusikia.
Wazee, mimi naomba ni kwamba sisi tuliokaa kwenye viti ambao tumeamua kutia nia ya kuomba ridhaa, na kwa bahati nzuri wote ambao wamekuja hapa leo wameitikia wito, wote ni wa chama kimoja. Tutambue kwamba tunapotoka hapa sisi wote ni jamii ya Meru, tukawa kwa tuwase.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika kata ya Poli. Eneo hili ni maalum kwa ajili ya jamii ya Kimeru kukutana hapa kwa ibada maalum ama ibada mbalimbali za mambo ya asili huwa yanafanyika hapa. Maarufu panaitwa Mringaringa. Eneo hili leo wameitwa wale watiania wote wa ubunge katika jimbo hili la Arumeru Mashariki. Akizungumza mshiri mkuu amesema kwamba lengo la kuwaita hapa pia ni kuhakikisha kwamba kama jamii ya Meru wanakuwa pamoja, na yule mmoja ambaye atapata fursa ya kupata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Arumeru hapa ahakikishe kwamba analeta maendeleo kwa niaba ya watu wa Meru. Miongoni mwa watu walioshiriki hapa ni aliyekuwa mbunge wa zamani Mheshimiwa Joshua Nassari. Kikubwa zaidi, wengi wataeleza na walipata fursa ya kueleza yale ambayo watayafanya baada ya wao kupata nafasi miongoni mwa wale ambao watateuliwa katika nafasi hii ya ubunge kwenye jimbo hili la Arumeru Mashariki. Nikukumbushe tu, mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi bado unaendelea kumpata mtu mmoja ambaye anaweza akarudishwa kwa wananchi kwa ajili ya kugombea nafasi. Lakini pia viongozi hao wa mila pia wamesema si tu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi bali katika vyama vingine pia watawaita hapa baada ya kukamilisha mchakato wao. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii ya Meru inakuwa pamoja na inaondokana na matabaka, na yule ambaye atakayechaguliwa mmoja katika kuwakilisha wengine washirikiane kwa upendo na wamuunge mkono, kwa sababu jamii ya Meru ni wamoja.
Yule Mungu atakayemchagua akawa amepita, msiachane naye, muungeni mkono, mpeni ushauri mzuri ili tuwe na manufaa ya watu wale au tuwe na maendeleo kwenye Meru yetu. Hilo ndilo lilikuwa lengo langu, sikuwa na lengo lingine. Ombi langu ni kwamba yule atakayechaguliwa, nawaomba, narudia, nawaomba msimpige mawe, mumuunge mkono na ushauri pia, ili tuendeleze Meru yetu. Karibuni, na washukuru kwa kunisikiliza, kwa sababu kwa kweli sina lingine. Ni hilo tu limoja ndilo nafsi yangu imeniambia niwaite ili niwaombe hilo.
Umoja wetu uwe wa kufanana, lakini wa kuigwa. Tusibadilishe moja kuitwa moja. Moja iitwe nini? Moja. Kwa hiyo maana yake atakayepita aungwe mkono na wote. Mwandara mwenia. Sisi viongozi wa mila hapa, hasa kuna washili wako kule wa halmashauri kuu na wengine, sisi ni kamati kuu. Mimi nataka niseme ile ya kweli. Nyie wagombea watiania na wa vyama vingine hamwashara teti kwa wanga na iya. Iliti rana shilini nini? Mnataka kutufanya sisi majembe ya watiania ya wagombea. Sisi sio majembe yenu. Yamesemwa mengi. Tusichafuane, msichafuane nyie. Washili tunaulizwa maswali. Lakini bahati nzuri mmeshajibu wenyewe. Tikorole. Ehe. Hivi nasarile antere wa bashili. Antere wa baro amenyala barote. Sasa mimi najibu moja tu. Mshili mkuu hapa wa Meru wakikosewa wote, mshili mkuu akashasema nimesamee. Yameisha.
Shingitala yakabonjololota yati kabela mayo ya alafu ndo washani butalilia. Yameisha kama yalikuwepo. Kwa hiyo hatuna kauli mbili. Hatuna kauli mbili. Lakini la pili, ukabila. Tumeita watiania wa Meru, sio wa Kimeru. Tuko sasa nshilini ushili hiyo. Tumeita watiania yani wa Meru, wa jimbo la Arumeru Mashariki, watiania. Hata nefu ni Nsukuma, hata nefu ni kwa sababu serikali inatuangalia sisi imeza. Hivi chiko nuta numbo tunaenda ukabila, tulikuwa Wameru tu. Chiko yonji alafu chiko yake nde viro. Chiko ni Nsukuma ana ni awangoji. Tuseme tu Msukuma au Mnyakyusa iende gombe ya alafu le isetile tindenge mba ande viro hii. Mtamwambia Samia kwamba usimtaki. Nikamle akabakura tano kieto. Awe mbunge kwanu. Tuko sawa sawa? Sasa sisi Washili tunatakiwa twende mtuonyeshe njia nyie. Teta hiyo sasa tiishi sababu kuna vitu vinasema sema na Washili mundu hatuna kauli nyingine, sisi tunataka watiania wa Meru ndio tumewaita hapa. Rojikafu. Ifo vingi viendelea kwa sababu na bahati nzuri sisi kamati kuu kama kuna wapiga kura siku hiyo kango wa hiyo ranule mbati yerwa katika watu 30. Kango yo ranu agende kabakura tutano tu. Sasa kwa hiyo hata ukituuliza au tufanyeje sisi tutakwambia ndio, lakini kule kwenye kura hatuna maamuzi. Tuko sawa sawa eh? Kwa sababu kura huondoa fitina. Hicho chona jongetera wale nshilini kwa rusa nshilini kindo chonacho tuendelee kufahamiana sisi wote, kwa sababu ninyi wenyewe mnatushawishi ili tuseme maneno ili isemekane ni mringaringa umesema au ni Washili wamesema. Kuna mambo ya kusema kwa Washili, kuna ambayo sio ya Washili. Hilo ni lingine hilo. Lakini lingine hapa tulikuwa tunatarajia watu 18 kama tulivyopata taarifa kwa kwenye huko usalama, sababu majina yetu tulipata kwa usalama. Kuna usalama, sisi tunatembea na usalama kidogo, lakini wamefika watu 11.
Katika eneo la jimbo la Arumeru Mashariki tunategemea kuingia kwenye jukwaa, usimguse mwenzako kwa sababu ambazo tayari mwenyekiti, mimi kuna mahali nishaona labda vimeanza kutoka kabla hata nafikiri fomu hazijachukuliwa, kuna kitu ambacho kishaonekana pale sasa, lakini hicho kitu mimi katika akili yangu hakikuniingia vizuri. Ni vizuri sana kama umeamua kuwa mgombea, hamwezi kuwa wabunge wote, lakini kuna atakayekuwa tayari Mungu ameshamnyoshia kidole. Ni vizuri tukaendesha kampeni zetu kwa utaratibu mzuri.
Atakayepita katika uteuzi kwa ajili ya ugombea, ninyi nyote mtafanya nini? Mtakuwa nyuma yake. Vinginevyo utakuwa unagombea nafasi hii kwa manufaa yako. Kama katiba inavyosema, binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima. Pale kura zitakapoanguka zikienda kwa Pallangyo, zikienda kwa Urio, wakina Nassari wote ni kufuata Urio. Tuko pamoja ndugu zangu.
Kwa hiyo yule yote ambaye atachaguliwa atapata nafasi ya kusimama kwenye nafasi ya kugombea. Tunaomba hizo azibebe na zimwenee kwenye mabega yake, ajue kwamba wananchi wa Meru wana matumaini makubwa na yote yule ambaye atapata nafasi ya kwenda kuwakilisha.
Ujumbe umekuwa wazi sana na ndio shukrani zangu kubwa sana. Na ni kitu cha kuiga, ni kitu cha kuiga na kuigwa na jamii nyingine, kwa sababu huu mringaringa au moja wa jadi na mila za Kimeru ni uongozi wa pamoja wa jamii ya Kimeru. Sasa unafahamu kukiwa na arrangement za namna hii, alafu wazee wakatumia hiyo forum kuunganisha wanasiasa na kuhubiri umoja.
Tuko hapa kwenye eneo la Mringaringa, eneo linalofanya mila na desturi za Wameru, eneo ambalo mila za Wameru zinatokea katika eneo hili. Tuko hapa kwa wito wa Washili wa mila zetu za Kimeru. Wametuita hapa watiania wote wa jimbo la Arumeru Mashariki. Lengo kubwa ambalo wametuelekeza wao ni kuendelea na mshikamano na upendo ambao wao wanaendelea kuuonyesha. Lakini pia nimefurahi sana kwa sababu katika historia ya Meru hii ni mara ya kwanza Mringaringa kuita watiania wa ubunge wote kufika katika eneo hili.
Tulipokea wito kutoka kwa viongozi wetu wa kimila, hususan mshili mkuu akitutaka wote tuliotia nia tufike hapa makao makuu ya mila na jadi za Wameru Ili tuweze kuteta kama mnavyofahamu, lakini kwenye chama chetu cha Mapinduzi mchakato unaendelea, na kwa kweli maneno ambayo mimi nitazungumza tu ni yanayohusiana na kikao hichi, tukisubiri na kutoa nafasi kwa michakato mingine ndani ya chama iendelee.
Mwaka 1951 Wameru walikutana kwa kuitwa chini ya mringaringa kama huu, na kwa kikao kile ambacho kiliamuliwa kwenye jadi na mila za kwetu, alipatikana Mtanganyika wa kwanza, na nirudie, Mtanganyika wa kwanza ambaye alikwenda ofisi za Umoja wa Mataifa New York Marekani, zilikuwa zinaitwa UNO wakati ule, kwa ajili ya kwenda kupigania ardhi ya watu wa Meru kwa maazimio ambayo yalifanyika chini ya mringaringa. Kwa sisi siku zote tunauheshimu mringaringa huu, tunaheshimu mila zetu na jadi zetu kama Wameru, na ndio maana tunazilinda na kuzihifadhi. Na leo tunajisikia faraja kwamba mila hizo zimeweza kucross imani zetu, kucross koo zetu, kuja kutukutanisha hapa tiania wa ubunge kwenye jimbo la Arumeru Mashariki chini ya mringaringa ilitoka na kauli moja. Kwa mimi ninaamini ni jambo ambalo halijatokea sehemu nyingine yoyote nchi. Nchi ina majimbo zaidi ya 100, lakini ninao uhakika katika majimbo yote au zaidi ya 100, sehemu pekee ambayo watu wamekutana kama jamii leo na kuzungumza wakiitwa na wazee wao ni jamii ya Meru, na tumekaa hapo, tumepewa baraka na tumeambiwa tutakapotoka hapo yule mmoja ambaye atapata nafasi ya kuwa mshiriki wa kiongozi wetu kwa nafasi ya ubunge kutoka jamii ya Meru, wale wengine wote wasimame nyuma yake, tuweze kusimama mbele, tupeleke mbele ajenda za watu wa Meru. Ajenda za watu wa Meru tunazijua, sio mahali pa kuzitaja, tutazitaja muda utakapofika, lakini kikubwa ni kwamba tuondoke hapa kama wamoja, tuondoke hapa kwa sauti moja, tuondoke hapa kama jamii moja ambayo imeazimia na kukubaliana kwamba sisi wengine wote ni watoto wa Meru. Yule mmoja ambaye atapata nafasi ya kusogea mbele asogea akibeba Meru nzima na wakumbuka alioacha nyuma. Ni kweli, na nashukuru mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru hapo amelisema waziwazi. Kwa sababu huko nyuma na kwenye hizi siasa hivi na kwenye kugombea huku na nini, wakati mwingine kwa sababu wote mnapigania kombe, kuna saa mtu anajaribu kutengeneza figusi ya namna hii au ile. Mambo ya kisiasa tunayafahamu. Kuna mimi niliona juzi kwenye mtandao mtu mmoja akarusha akasema NASSARI aliona na wazee wa mila au NASSARI alishakataliwa na wazee wa mila. Sio kweli. Sio kweli. Mwaka 2020, miaka mitano iliyopita, mimi nilikwenda kwa mzee mlezi wa mila wa rika letu sisi, tukiwa ni Kilowiyo wakati huo, sasa tunaitwa Tareto, na akanipeleka kwa mshii mkuu wa mila na jadi za Wameru wakati huo, marehemu mzee Ezra Msumari. Nilikwenda nyumbani kwake, mzee alimuita mke wake, tukakaa tukazungumza, tukamaliza tofauti zetu, na mimi nikamaliza yale ya kwangu, na mzee akanisamea akaisha. Mzee aliita mama akatoka shambani akapika chai, tukanywa chai. Ni miaka mitano iliyopita. Kwa mtu ambaye pengine mpaka leo ana maneno hayo ni mtu ambaye yuko outdated, na leo kauli ya mshili mkuu imeweza kusafisha hilo anga. Ni miaka mitano iliyopita. Baada ya miaka mitano tumeshiriki shughuli za mila na jadi za Wameru sehemu mbalimbali. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Bunda nimeshiriki shughuli za mila Songoro. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Bunda nimeshiriki shughuli za mila Nkoranga. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Iramba nimeshiriki shughuli za mila Ngarenanyuki. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Monduli nimeshiriki shughuli za mila kila mahali, kila kwa mimi kama mwanarika, mimi kama mtu wa Meru, niwahakikishie tu wana Meru wenzangu kwamba hakuna tatizo lolote nilonalo mimi na wazee wetu na wazee wetu wa mila, na hilo wingu leo limeweza kusafishwa na wazee hapa kwenye kikao hiki kwamba hizo ni taarifa za uzushi na ni siasa, lakini tumezizoea, ndio siasa zilivyo, na ndio wakati wake. Kwa nafikiri baada ya wakati huu kupita hayo mambo yote yatapotea, lakini tuhakikishie tu kwamba sisi Meru imeungana, Meru ni kitu kimoja, wagombea wote, watiania wote tumezungumza, tumeshikamana, hakuna wa mgongoni wala wa tumboni. Jamii yetu ni moja, wazee wetu wametuita leo hapa kuonyesha kitu ambacho nchi nzima hakuna jimbo lingine au wilaya nyingine ambayo tumeona wakifanya jambo hili. Na mimi nataka na wengine huko waige mfano wa namna gani ambavyo sisi mila zinaweza kutuunganisha ndani ya siasa, ndani ya dini, ndani ya koo na mambo yote kama hayo.
Tulipata wito huu kutoka kwa viongozi wetu wa mila na jadi za Kimeru Tanzania. Kiukweli wengi hatukuwa tunafahamu kwamba ni nini tunaitiwa huku, lakini tulipofika kiukweli yaliyoendelea, yaliyozungumzika yanaonyesha wazi kwamba viongozi wetu wa mila wanajali watu wake. Lakini pia hii kutukutanisha wagombea wote mahali pamoja inaashiria kwanza umoja, mshikamano na upendo, kwa sababu si rahisi kwa sehemu zingine kupata wagombea wanaitwa sehemu moja, mnakutana pamoja na kuweza kujadili wote kwa pamoja, kwa sababu wote mnakuwa mna lengo moja. Sasa na kila mtu ana nia yake na dhamira yake ya kutia nia katika jimbo hili. Kwa hivyo tulipokutana hii kuitwa mpaka hapa kufika, kiukweli hii ina maana kubwa sana na ni upendo mkubwa kwa sisi wana Meru, kwa sababu kama ulivyosikia Mshili alizungumza kwamba hapa tumeitwa watiania wa Meru, sio watiania wa Kimeru. Kwa hivyo tuliitwa watiania wote, na hiki kiukweli ni upendo mkubwa.